J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Leo UTOPOLO.
Oi, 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 mdogo wake Vanny Boy aka Chui. Unakumbuka mchana nimekwambiaje kule? Nikwambia mimi sijawahi kusafirishwa na Vanny Boy aka Chui. Nikaja bure na nikatoka bure. Lazima ninapokuja bure lazima niondoke na chombo. Si unaona sasa? Nilikwambiaje pale nje pale? Hii ndiyo timu ya taifa ambayo ulikuwa unahitaji kama Tanzania, yenye kumwagilia mioyo ya Watanzania. Tumekuja kwa furaha, hakuna anaondoka akiwa na huzuni. Ingawa hapa nimesikia kuna nyimbo fulani zilikuwa zinaimbwa imbwa huko, kumbe kuna watu wengine wamekuja na yao, hawajaja kwa ajili ya timu ya taifa. Huu sio uzalendo kiusema ukweli. Lakini sasa mimi nazungumzia nikiwa kama Tanzania, nikiwa kama rais wa yote Tanzania KK mdogo wake Chui. Tulichokuwa tunahitaji wa Tanzania ni pointi 3. Si ndivyo jamani? Na kweli pointi 3 tumezichukua, tumekonga nyoyo zetu, tunarudi huko mtaani, tunatamba sisi tu. Mimi na uhakika kuna wengine ungepita huko mtaani ambao wanasema kwamba wao wanajifanyaga kama Wazambia Zambia, wa Kongo wa Kongo. Yaani tungefungwa hapa huko mtaani angeenda kutuzomea. Sasa sielewi zile nguvu za kutuzomea sio waga anazitoa wapi. Kwa sasa hivi natoka hapa zangu hapa, natoka zangu Benjamin Mkapa hapa. Bwana, nenda na vuvuzela, nenda natamba tu mpaka kule nyumbani Majohe kule. Kuashiria kwamba Tanzania imara, wanasema nyumba nzuri inajengwa kwa umoja na ushikamano. Na kweli tukiwa kama Tanzania tulifanya hamasa ndani karibu siku 2 3 4 5, lakini mwisho wa siku za siku ya leo sasa tumekuja kuona vijana wameona kile kilio chetu na kweli wameweza sasa kufanya kile tunachokitaka, kuchukua pointi 3 muhimu. Haijalishi magoli mangapi, ila tulichokuwa tunakihitaji sisi ni pointi 3 muhimu. Sasa tunaendelea kujikita pale juu kwenye nafasi ya pili tukiwa na pointi zetu 7. Haijalishi matokeo atakayoyapata Mganda, na namtakia kila la heri Nigeria aweze kushinda huko ili asinipe pressure Mganda, maana Mganda akishinda huko atanigia tena pressure. Lakini sasa namwombea kila la heri Nigeria aweze kushinda ili kwenye mechi ya marejeano kwangu isiwe na pressure, isiwe yani nisiende kuumiza mioyo kivile. Najua kipigwa leo Mganda huko, yani mechi ya marejeano yani nakwenda kule mimi natalii tu, kwa sababu najua nikipigwa nikimshinda kule au nifungwe bado nakuwa na pointi zangu 7 nikiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo I'm coming, naiona tayari mimi tiketi ya kwenda kufuzu kushiriki michuano hii naiona wazi, kwa sababu sioni ambaye wakuja kunitoa pale kwenye nafasi ya pili, kwa sababu huyu ambaye alikuwa nafasi ya tatu na nafasi ya nne alikuwa na pointi zake 2. Alikuwa asema nikishinda leo anakuwa na pointi zake 5, ina maana ananishusha mimi niko nafasi ya pili. Lakini maadamu nishamdufua kwa sasa mimi kwa raha zangu nimemwacha Yebo ndani na sijui kashati mga kwa sasa tumtakie kila la heri anakokwenda, na sisi tuiombee timu yetu ya taifa iendelee kufanya vyema. Kama unavyoona Watanzania asilimia kubwa watu wanakata tamaa. Unakataje tamaa ukiwa kama Mtanzania? Niliwaambia mimi rais wa yote Tanzania, ukiniona mimi nimetia mguu sehemu huwaga sitoki bure bure, na ndio maana unaniona nimekuja natamba na narudi natamba. Hii ndiyo timu ya taifa. Alafu huyu mnamuhitaji wewe, msema anaitwa
Adebayo.
Hii timu ambayo nimecheza na umesema inaitwa Sasa kumbe hawa wanaitwa Naja.
Niger.
Sasa kumbe nimejaribu kufuatilia maana ya Naja. Juzi nimeenda Mkwakwani Tanga kule. Nikawa namuita, kuna dada mmoja nikawa namuita pale. Nikamuita Habiba, akaniitika Naja, unaona bana. Kumbe hawa sasa wanaitwa Naja, yani ukimuita anakuja. Sasa nimemuita toka alikotoka huko, nikamuita Habiba, Naja kaja. Kwa sasa nimekuja hapa nimempa haki yake. Na nilimwambia tangia mapema. Hili chochoro hawapikaji watu ovyo ovyo. Bwana, si unaona kaleta ubishi. Unaona nilichomfanya ndani huko. Kwa nimempa kile kitu alichokuwa anastahili. Mwenye mali, mimi unajua napiga kulingana na malaria uliokuwa nayo. Daktari anakwambia anatibu kulingana na malaria uliokuwa nayo. Kwa huyu nimemuita Habiba akaitikia Naja, alivyokuja nikamuuliza una malaria ndio, nikampa kwinini. Sindano moja tu pap kapona. Kwa nimempiga na kitu cha blockbuster one missile. Msuva apewa maua yake jamani. Hii ndiyo timu ya taifa. Anaibeza timu ya taifa. Huyu tumchukulie kama Mganda, tumchukulie kama Mkongo. Kwa hiyo sasa niwachukulie wale mashabiki waliokuwa wanaimba zile nyimbo wanasema sijui wanasema nani walikuwa wanamuita Labda niwaambie kitu.
Adebayo wanamuita.
Hii timu ya taifa. Kwa ukiniletea ambayo habari za Adebayor walikuwa wanaimba sijui Simba, sijui Simba, kumbe asilimia kubwa waliokuwa wamekuja hapa hawajaja kuisupport timu ya taifa, bali wamekuja kumwangalia Adebayor, ambao Adebayor inavyosemekana kwa habari za chini za juu juu, nasikia anataka kwenda upande wa pili. Wanasema sio wanaimarisha kikosi, sio wanasajili. Sasa sajili zipo aina nyingi, kuna sajili hata za line za simu. Sasa okay, wacha muimbe huyo Adebayor kwamba anakwenda upande wa pili, alafu niwaambia I'm coming kwenye ngao ya jamii. Kwa hapa tunamaliza jambo letu la kitaifa, alafu kwa sababu ligi zishaisha, tunajua wacha wafurahi, wapige kelele, wanasema sijui Adebayor, Adebayor, lakini nimemuona ndani hana maajabu yoyote. Nilikuwa namuona anazunguka tu na kaptula ndani, kwa sababu kama angekuwa ni mchezaji bora basi alivyoingia angesawazisha ile blockbuster one misery, alafu ngoma ingekwenda moja moja. Mbona karara yebo ndani hakuna cha Adebayor, kazunguka na bukta tu ndani, nimempa haki yake, kashaondoka zake. Sasa nani kama timu ya taifa? Nye vipi nyie?
UTOPOLO, jioni ya leo Young Africans mmemwaga Tuisila Kisinda. Wakati ambao Nabi ameondoka juzi na kuna tetesi za baadhi ya wachezaji kuandika barua ya kutaka kuondoka. Inawezekana kwa ndo msimu huu wa kubomoka msimu huu.
Bale, yani mimi unajua nyumba ukitaka ibomoke inaanzia kwenye msingi. Yani nyumba yoyote ukitaka iende chini, ukishaweka kreki msingi, nyumba hiyo lazima ilale chini. Lakini ukiona msingi uko imara, vinadondoka vile viukuta vya juu juu vile, mimi sitetereki. Mimi kinachokifanya ni kurekebisha tu vile viraka. Kwa hiyo Tuisila Kisinda hata kama anaondoka, ndo hayo hayo nimekwambia. Kuna watu wengine sisi tunafurahia ubingwa, wao wanafurahia wewe kuona Yanga anasema sijui Yanga inabomoka, wao wanasema sijui Tuisila kaondoka, sijui kocha Nabi. Mpira wa sasa niwaambie kitu kimoja, mpira sasa hivi ni biashara. Sasa kama mtu kapata ofa kama anavyoelezaga, ukitaka wini katika dunia hii kwenye swala la mpira, penda timu kwanza, afu sema mpira baadaye. Kama unavyoniona mimi, napenda kwanza timu, mpira baadaye, na naipenda timu mtu baadaye. Kwa mtu akiondoka ndio maana unakutaga mimi sitetereki. Unajua siku zote usiwe kama mbwa. Unajua mbwa ukimpigia sana miruzi, pipi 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 pipi, anaanza huu mruzi umeitwa huku, umeitwa huku, anashindwa elekee wapi. Kwa sasa mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, aka mdogo wake Chui, mimi najua msingi wangu wa nyumba bado uko imara, ambao ni viongozi. Wale viongozi wanajua kabisa sisi mashabiki bado tunamdai Simbilisi. Mi ngapi ngapi? Makombe mawili. Alichukua msimu ule mara 4 mfululizo. Na sisi tutakuwa tumlipe sasa misimu minne mfululizo, afu baada ya hapo tuanze kumfikiria, tunaanza kuchukua sasa. Yaani tunachukua ile minne, afu tunaanza kufikiria tuchukue mara 4 ili iwe 8 au la. Kwa viongozi wenyewe wanajua kabisa mashabiki na wanachama bado wanatudai makombe mawili. Kwa hata uondokaji wa Nabi viongozi walikuwa wanalijua, hata uondokaji wa Tuisila viongozi walikuwa wanajua, hata kuna mwingine anataka kuondoka viongozi walikuwa wanajua. Kwa wanafanyeje? Wanakwambia nyumba hii itaendelea kuwa bora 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 bora. Bwana, kama unabisha wakati tunaendelea, si bado tunaendelea kusherehekea ule ubingwa wa Golden Dinifu, wao wanasherehekea kuondoka kwa Nabi. Sasa wakishapiga kelele, siku za wakishapiga kelele, tunawaambia tukutane ngao ya jamii. Kama nahisi watu ambao uoga natetereka, niwaambie kupitia vipaza hivi, nikiwa kama rais wa yote Tanzania, hakuna kuyumba, simama imara. Huyo anayepiga kelele, angalia muda anaopiga kelele ni muda gani. Kama ni muda asubuhi, mchukulie kama kashakunywa maandazi na kakala maandazi kule kashashiba, kwa maandazi anamtekenya. Na kama ni mchana, kashakula kipolo sasa kinamtekenya. Na kama ni jioni, unajua nchi yetu ya uhuru, unaweza ukalewa ukatamka maneno unajua wewe. Sasa na nchi yetu hii ina mkangafu, ina ulanzi, ina ugimbi. Kwa hao wachukulie kama wamekunywa wanzoki. Yaani yoyote ukimwona analopoka anafurahia kocha Nabi kuondoka, mwambie we mlevi umekunywa wanzoki, tukutane msimu ujao. Mimi nimesimama na Yanga yangu kwamba Yanga daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo waache waseme kwamba Tuisila kaondoka, tumtakie kila laheri. Wanaosema Nabi kaondoka, mwambie tumtakie kila laheri. Alafu ukimwona anazidi kupiga kelele, mwambie sikiliza wewe. Sibisheni na mtu ambaye ni mzurulaji anazunguka na kaptura mtaani, ameshindwa hata kubeba hata kombe la miguu ya kuku. Mimi nimebeba makombe ya Golden Denifu kafu kule, wananijua mimi, unaona bana. Nimebeba kombe la Golden Denifu la ligi kuu. Nimeenda nimemgaragaza Azam. Tumekwenda pale mkoa wa Tanga, una sifa kede kede. Mkoa wa Tanga waje leo warudi leo leo. Inategemeana sasa tutaondoka na kimbinyiko sijui na train utajua mwenyewe au fuso utajua mwenyewe. Sasa Azam mkoa ule tulienda kumwambia bwana mkoa huu bwana una sifa, una machungwa, una na kombe ile pale uwanjani. Sasa tutaona atakayebeba kombe atakayebeba macheza nani? Muulize Azam alibeba, aliambulia machenza kule. Kwa sasa mimi nimebeba makombe yote mawili. Sasa tunasema kwamba msimu 2022-2023 Kila mmoja akavuna alichokipanda. Kuna watu wamevuna hewa ndio wanabaki kupiga kelele. Sasa mtu una hata kombe bado unapiga kelele, unakuja kubishana na mimi bingwa. Sasa tuambie kelele zao, tunawaandikia barua CAF. Asiyefanya kazi na asile. Klabu bingwa inaenda kushiriki mwenyewe, Azam Federation inaenda nani ile shirikisho inaenda kushiriki mwenyewe. Sitaki kumbeba mtu mlemavu. Kwa sababu mimi wanipe nani, wanaambie wale CAF wale nichague watu wa kwenda nao. Nitamchagua EF Dodoma Jiji ambao wana kelele. Hawa Simbilisa wanaopiga kelele wanamsifia nani Adebayor kule. Watapiga kelele kama mnavyoona mimi nimebeba kombe la Golden Nifu. Mimi napiga kelele na ubingwa wangu kwa juu, wao wanapiga kelele wakiwa na kaptula. Unaona tofauti huo sasa? Yaani mimi napiga kelele nikiwa na kombe la Golden Nifu. Wao wanapiga kelele wana kaptula tu wanazunguka mtaani. Hawa watu hivi washakunywa wanzuki hawa. Hawa wachukulia kama walevi wameshakunywa wanzuki. Kwanza tuwatakie kila la heri wanaokwenda. Wasimame na Yanga, waseme kwamba daima mbele nyuma mwiko. Alafu sema kwamba timu kwanza, mpira baadaye. Ukishasema timu kwanza mpira kwa baadaye, simama kwa Yanga. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri. Huu mpira ni biashara. Kila mmoja anaangalia. Wachezaji ndio maana nawaambia usibezi sana kwa mchezaji, hata kiongozi usibezi naye. Mchezaji akishaona imeongezeka hata shilingi 100 tu anaondoka. Sasa wewe utasemaje unampenda mchezaji? Penda timu kwanza kama mimi. Timu kwanza, mpira baadaye. Kwa sasa hawa wanaopiga kelele mimi nachukulia kama walevi. Kama nakwambia miruzi mingi mpoteza mbwa. Mimi nasimama titi for tati Yanga da African. Alafu tuambie tukutane ngao ya jamii. Alafu tuone kama tuje kuja kwa kanda hapa. Hii ndio timu ya taifa tumeimaliza namna hii. Twende tukale burudani mtaani huko.
Sawa sawa mzee UTOPOLO.
Na rokunya waambie rais wa wote Tanzania anasema anasimama na Yanga. Yanga itaendelea kuwa Yanga na wasimbilizi wabaki kuwa wasimbilisi. Alafu kama wanabisha tukutane msimu ujao. Tunataka tu wanasema kwamba tumebeba ubingwa kwa ajili ya Nabi. Sasa tutaona msimu ujao tukija kubeba tutasema kwa ajili ya nani. Hii ndiyo Yanga. Yaani tunatoa ukuta tunaingiza ukuta. Kama toa ukuta wa zege tunaingiza wa chuma. Alafu tukutane kwenye ngao ya jamii. Tuende tukamuulize zile mbili alinipigaje hapa. Wewe unaongea na walevi ambao shakunywa wanzoki. Simama na mimi rais wa wote Tanzania, hatuyumbi hatuyumbishi. Tumesimama tupo kama ligado. Mimi ndo mdogo wake Vanny Boy aka Chui. Twende nyumbani tukaendelee kula bata. Wewe unaongea na walevi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.